Naenda kufuta Sodoma pamoja nao Gomora. Adamu nani Abrahamu akamwambia Mungu, Mungu, hakuna hata watakatifu 50 ambao utawaona huko Sodoma na Gomora. Mungu akasema hayupo. Akashusha akasema hakuna hata 55. Mungu akasema hamna. Akashusha tena akasema hamna 40. Mungu akasema wapo. Wakikuwepo watakatifu 40 nisingeteketeza wala si tena kuteketeza muda wa Sodoma na Gomora. Adamu akamshusha Mungu mpaka akafikia watakatifu watano. Watakatifu watano, yani wale ambao wanaishi maisha safi pasipo kumtenda Mungu dhambi. Mungu akasema sijaona. Basi Abrahamu akanyamaza. Maandiko yanasema malaika wakaingia mpaka Sodoma na Gomora, Lutu akawaona. Bahati yake Rutu alipoona malaika akapeleka nyumbani kwake. Maandiko yanasema malaika akamwambia Rutu, waite ndugu zako waingie. Hii Sodoma na Gomora naenda kuipiga fire, hata pona mtu hata mmoja. Haya ni madhambi ambayo yanasababisha hasira ya Mungu ikapanda mpaka atataka kuwasibu wanadamu kwa moto. So maandiko yanasema Rutu akaita ndugu zake, baadhi ya ndugu zake wakakataa, akakamata watoto wake akaenda nao. Lakini malaika akamwambia msigeuke nyuma wanangu, maana kuna kiberiti huko kimewaka. Mke wake Rutu akawa kelele, anageuka hivi akaangusha.